Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tuangalie sababu za watoto kufanyiwa vitendo vya ubakaji. Tumeona kwamba katika nchi ya Tanzania na nchi nyingine za Afrika na dunia kwa ujumla, watoto wengi sana wanafanyiwa vitendo vya ukatili, na kinacho umiza zaidi ni kwamba wale watu ambao wanaaminiwa, wale watu ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na watoto, wale ambao wanatoa hata kuwahudumia watoto, wale ndio wamehusika katika vitendo hivi vya kubaka hawa watoto. Tunaona kwamba viongozi wa kidini, tunaona kwamba ndugu wa karibu na hata majirani wamehusika katika kuwafanyia watoto vitendo vya ubakaji. Sasa tuangalie ni sababu zipi hizo zinazosababisha watoto wa kufanyiwa vitendo vya ubakaji. Na kama nilivyosema, watu ambao wanafanya watoto ubakaji ni wakiwemo watu wa karibu kabisa na watu ambao wanaaminiwa. Sababu ya kwanza ni imani za kishirikina. Watu wengine wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta utajiri na wanaambiwa kwamba ili uweze kuwa tajiri basi ni lazima ulale na mwanamke bikira alafu ulete ile damu yake hapa. Sasa kwa sababu watu wanaamini kwamba watoto wadogo ni watakuwa ni mabikira, basi wanajikuta kwamba wanawafanyia wale watoto ukatili. Watoto wanajikuta kwamba ni wahanga kwa sababu ya hizi imani za kishirikina. Na watu wengine wenye magonjwa kama ukimwi, magonjwa sugu, wanapoenda kwa waganga kutafuta tiba, wanaambiwa kwamba ili uweze kupona tatizo lako inabidi ukalale na bikira. Kwa hivyo watoto wanajikuta kwamba ni wahanga, watu wazima wakiamini kwamba watu wazima wenzao ambao wangeweza kushiriki kile kitendo kwa hiari zao, wanaamini kwamba sio mabikira, wanakuta kwamba wanavamia watoto wadogo. Watoto wanakuwa ni wahanga wa hizi imani za kishirikina. Sababu ya pili ni matatizo ya kisaikolojia. Wanaume wakifika katika umri fulani wa uzee wanakuwa na tatizo linaloitwa pedophilia. Pedophilia ni hali ya wazee kupenda kufanya ngono na watoto wadogo, na wazee wakiwa na tatizo basi watoto wanakuwa ni wahanga wa ubakaji. Na tatu ni wazazi kutokuwa na ukaribu na watoto. Wazazi wanakuwa busy sana na kazi. Wazazi wanakuwa wanaenda kazini asubuhi, wanarudi jioni. Na wakati mwingine wanaweza kuwa wanapata nafasi. Wakipata nafasi, wakifika nyumbani, wanatumia nafasi kwa ajili ya kujipumzisha na si kuongea na watoto. Kwa watoto wanakuta kwamba hata kama wakiwa katika mabadiliko ya kimwili, mfano binti wa kike anamuelezea jirani, mwanaume, anamuelezea garden boy au house boy, na hao wanatake advantage kwa ajili ya kuwabaka watoto. Unaona? Sababu ya nne ni madhara ya utandawazi. Wazazi wasipokuwa karibu na watoto, vile vile mtoto anaangalia anachotaka, anatumia simu au kompyuta anavyotaka, anajikuta kwamba anaangalia picha mbaya kule. Na akishaangalia picha mbaya, kama yupo na watoto wenzake, wanaweza vivyo wakajaribu vile vitendo, wakajikuta kwamba watoto wao kwa wao wanafanyana vitendo vya ubakaji. Na mara nyingine wakishaona vile, basi wanaweza wakatafuta mbinu nyingine ya kuweza kupractice kile kitu. Kwa hiyo watoto wanajikuta kwamba wameingia katika tatizo la ubakaji. Tano ni wazazi kutowapatia watoto mahitaji. Wazazi wanaposhindwa kuwapatia watoto mahitaji kama chakula, malazi na mavazi, basi watoto wanatafuta njia nyingine mbadala. Watoto wengine wanajikuta kwamba wanaenda barabarani kuomba, na wakishaenda kuomba kule wanakutana na watu ambao wanadhani ni wasamaria wema, wanajifanya kwamba wanawasaidia, kumbe lengo lao ni kutake advantage na kuweza kuwabaka. Watoto wengine wanajiingiza katika biashara vidogo vidogo, wanauza karanga, wengine wana kuomba kazi za ndani za kufanya, na ukiona hivyo anatake advantage ya kuweza kubaka yule mtoto. Sita ni watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu imepungua sana siku hizi. Watu hawaendi nyumba za ibada, hawamwabudu Mungu, na hivyo wameona kwamba kufanya kitu chochote kile ni halali. Watu wamekuwa ni walevi, wanafanya mauaji, wanafanya uzinzi na ubakaji ikiwemo. Unaona? Kwa hivyo kutokuwa na hofu ya Mungu imesababisha ubakaji kwa watoto. Pia saba ni baadhi ya shughuli za kimila zilizopitwa na wakati. Kuna shughuli nyingi za kimila ambazo zimepitwa na wakati. Kama vile ndoa za utotoni. Kuna makabila mengine yanahusisha watoto wakiwa ni wadogo, unaona. Na vivyo watoto kufundishwa mapenzi. Watoto kuna tamaduni mfano inaitwa ni unyago. Watoto wa kike wanapelekwa kule mapolini, wanafundishwa jinsi ya kufanya mapenzi na wanaume. Kwa hivyo unatarajia wakitoka pale wamefundishwa kitu. Mtoto akili yake akishafundishwa kitu anapenda akifanyia majaribio. Kwa majaribio hayo ni kuishia tu kwenye kubakwa, unaona. Watoto kufundishwa ulevi. Kuna baadhi ya makabila watoto wanapewa pombe, wanafundishwa ulevi. Mtu akishafundishwa ulevi tu basi ana lose conscious na baadaye anajikuta kwamba ameshabakwa, ameshafanya nini, unaona. Matatizo kama hayo, unaona. Pia ni matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Watu wazima wanaotumia pombe na madawa ya kulevya wanashindwa kujicontrol akili zao, wanajikuta kwamba wanabaka. Wanaweza kubaka watu wazima wenzao au watoto wadogo. Kwa hivyo matumizi ya pombe na madawa ya kulevya ni sababu nyingine. Suluhisho. Tutawezaje kuepuka ubakaji? Tutaepuka ubakaji kwa watu kumrudia Mungu. Tumeona kwamba watu wanakosa hofu ya Mungu ndio maana wanakuwa wabakaji. Kwa wakimrudia Mungu basi watakuwa na hofu ya Mungu na hataweza kufanya vitendo vya ubakaji. Vile kuachana na mila potofu na vitendo vya kishirikina. Mila potofu kama nilizozitaja hapo, tukiachana nazo na kuachana vitendo vya kishirikina, basi vitendo vya ubakaji vitaisha au kama sio kupungua kiasi kikubwa kabisa. Kutoa huduma za kisaikolojia kwa watu wenye changamoto za kimalezi na kisaikolojia kwa ujumla, na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya kisheria dhidi ya wabakaji. Na mwisho ambayo sio mwisho kwa muhimu ni kupiga vita matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Hii suluhisho la kuondokana na ubakaji nitaelezea vizuri kwa kina katika vipindi au vipindi vijavyo. Hadi niishie hapo. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR. Kama umependa video hii, naomba basi ubonyeze like button hapo chini na share na mwingine ili aweze kujifunza na yeye. Na kama hujasubscribe katika channel hii, naomba basi ufanye hivyo. Asante sana. Usiache kuwasiliana nasi kupitia email yetu ustawiwetu@gmail.com. Asante sana.